Hebu simama kwa miguu yako tafadhali. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Fungua moyo wako, mkaribishe Bwana Yesu awe karibu na wewe.
Bwana wangu siku zote,
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Mwambie Bwana Yesu, karibu na mimi, karibu moyoni mwangu, karibu kwenye ufahamu wangu, karibu ndani ya nafsi yangu, karibu kwenye mawazo yangu. Nikuwaze wewe, nikufikiri wewe, nikutamani wewe. Karibu we, karibu na mimi, kwa jina lako Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Naomba ukae. Mungu abariki praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza aliyekalia moyo wako ana nguvu kuliko wewe. Aliyekalia moyo wako utamlinda. Aliyekalia moyo wako amekalia maamuzi yako. Aliyekalia moyo wako atachukua nafasi kubwa ya kumwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe amekalia kwa ubaya, amekalia kwa uzuri, ni hivyo hivyo. Mtu yeyote uliyemweka moyoni utamuwaza. Iwe kwa vizuri, iwe kwa vibaya, utamuwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mamlaka ya kuendesha wazo lako. Lakini pia atakushughulisha, utashughulika. Lakini mimi nazungumza hasa uhusiano wetu na Mungu, kwamba uhusiano wetu na Mungu ni wa rohoni, ni wa ndani. Lakini uhusiano wetu unaimarishwa sana na moyo. Ndio maana anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Anaanza na moyo. Haleluya. Hebu nataka nizungumze leo kitu kingine ambacho inaweza kukusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu upo hapa leo kwa kusudi la Mungu. Aliyekalia moyo wako anaweza kukusababishia kifo, anaweza kukusababishia mauti. Inategemea umemweka moyoni mwako kwa namna ipi, lakini anaweza kusababisha mauti. Naomba nipe masikio yako vizuri. Uliyemweka moyoni mwako anaweza kukusababishia ustawi au anaweza kukusababishia uharibifu. Inategemea uliporuhusu kae kwenye moyo wako, ulimweka kwa namna ipi na kwa sababu zipi. Lakini pia inategemea ni nani uliyemweka moyoni mwako. Ni nani? Kama si Mungu, jue kuna sababu zote za kuingia we kwenye shida, kwenye matatizo. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Nipe moyo wako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mungu anatamani atawale moyo. Huwezi kumwabudu Mungu asiyeshika moyo.
Samueli ya kwanza sura ya 4. Tasoma mstari wa 12, takwenda haraka kidogo mpaka ule wa 21. Biblia inazungumza habari ya familia moja ya mkuhani anaitwa Eli, wakiwa na kijana mcha Mungu katika familia yao anaitwa Samueli. Eli alikuwa na vijana wawili wakubwa, Hofni na Phineas. Haleluya. Lakini tunaanza kufikiri kupitia andiko hili tupate ujumbe ambao unaweza kutusaidia kuanza nao. Utagundua kitu ninachozungumza kwamba uliyemweka moyoni mwako anaweza kusababisha mauti kwenye maisha yako. Na Mungu anisaidie nikufundishe kitu hiki kikae vizuri ndani yako, kwa sababu kuna mahali watu wamekwama wanataka kuvuka, lakini kuna wametanguliza kwenye mioyo yao vitu ambavyo si sahihi, haviruhusu uhuru wa kweli wa kukutana na Mungu wao. Lakini nataka niseme kwamba aliyekalia moyo wako anaweza kuwa kikwazo cha uhusiano wako na Mungu. Anaweza kuwa kikwazo cha uhusiano wako na Mungu. Inategemea ni nani ameshika sana moyo wako. Kumbuka wiki iliyopita nilisema kwamba kwa sababu Mungu anatafuta moyo. Sasa unajua ikatokea kwenye moyo wako amekaa mtu mwingine au kitu kingine. Inaweza kuwa fedha, inaweza kuwa mtoto, inaweza kuwa mke, inaweza kuwa mume, anaweza kuwa adui yako au rafiki yako. Lazima ujue kwamba hicho ambacho kimeshika moyo wako utakipoteza. So Mungu hatakubali hiyo nafasi akae mwingine ikiwa anakutaka. Atahakikisha anapigana na hicho kilichoshikilia moyo wako. Mungu ataanza kushughulika sana na kikwazo cha uhusiano wako na yeye mpaka kiishe. Kama ni ng'ombe wameshika akili yako yote, au kuku unaowafuga wameshika moyo wako wote, Mungu atahakikisha analeta kideri au mdondo tunaita, inaondoka. Angalia sana hiyo kitu. Mungu anataka moyo wako. Biblia inasema hivi, basi mtu mmoja wa Benyamini. Hapa Eli familia yake ilikuwa vitani, na wakachukua sanduku la Mungu wakaenda nalo ili liwasaidie kwenye vita. Matokeo ni kwamba waliokuwa wanashika ile sanduku walikuwa wameharibika, uhusiano wao na Mungu haukuwa mzuri. Kwa sababu hiyo basi hata sanduku likanyang'anywa. Si kushika tu sanduku au kubeba sanduku, ni nani anayebeba sanduku? Sanduku la Mungu linaweza likawa na nguvu kutokana na mtu aliyelibeba. Wakapigwa na sanduku likachukuliwa. Hofni, Phineas wakauawa. Sikiliza, huyu mtu analeta habari mjini kwa baba yao Eli kuhani. Biblia inasema basi mtu mmoja wa Benyamini akapiga mbio kutoka mle jeshini akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa, yani zimechanika, na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akiangojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku. Anajua sanduku la Mungu liko vitani. Kwa hiyo alikuwa na hofu, nini kitatokea? Ikitokea je sanduku likachukuliwa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia.
Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Nisikilize vizuri. Watu watatu wote ambao walikuwa ndani ya moyo wa Eli hawapo. Sanduku la Mungu ambalo lilikuwa ni hofu ya Eli kwenye ibada zake limeondoka. Kwa lugha rahisi, Mungu kaondoka. Lakini mtoto wake Hofni mkubwa hayupo, amekufa. Finehasi na yeye hayupo. Hivi vitu vitatu, hawa watu wawili na sanduku, hawa watu watatu pamoja na Mungu, maana yake wote hawapo. Na Mungu alikuwa ana uhusiano wa historia na Eli katika nyumba yao, na kulikuwa na ahadi kwamba nyumba yao watakuwa makuhani milele kwa Haruni. Sikiliza vizuri. Lakini pia hawa watoto nao walikuwa ni watoto ambao moyoni kila mzazi huwa anamuweka mtoto, ni mtu wa thamani. Hawapo. Aliyekalia moyo wako anaweza kusababisha mauti. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, na kaanguka chali kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mmewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikia hata kabla ya siku. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamuita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naomba niishie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo wamekufa Hofni, Finehasi, Eli na mkwe. Sasa unajua Eli alikufa kwa sababu watoto wake ambao moyo wake waliwaamini, hata alishindwa kuwaonya wanapofanya mambo mabaya. Sikiliza nikwambie, nilisema hivi, hata mtoto wako akishika moyo huwezi kumkemea. Sasa mwanangu, habari ya Eli, unakumbuka Eli alikuwa anamwambia, wanangu, nasikia habari zenu sio nzuri, mnamkosea Bwana, mnawakosesha watu wa Mungu. Hasemi nyinyi katika jina la Yesu, hata huko kwenye hekalu na marufuku kwenda. Kama mimi ningepiga marufuku kuna kwenda kanisani. Nenda kaishi unakotaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia wanangu, unajua hamuwezi kufanya hivyo alafu mkawa salama na Mungu. Mtu akikosana na mwanadamu vita yake ni ndogo, lakini mkikosana na Mungu inakuwa. Hayo ni maneno ya kumwambia. Ni kwa sababu walikuwa wameshika moyo. Wale walikuwa ni wanajeshi, anategemea kwamba ndio wanaongoza vita kule vitani, lakini hawafai. Wamesababisha sanduku la Mungu limenyang'anywa, limeondoka, na wao wameuawa. Wamesababisha kifo cha baba kwa sababu walikaa kwenye moyo wake. Wamesababisha kifo cha mke kwa sababu Phineas alikuwa amekufa. Nani kakalia moyo wako? Iwe amekaa moyoni mwako kwa vibaya, kwa uhasama, au amekaa moyoni mwako kwa kumpenda kuliko Mungu, ni tatizo. Anaweza kusababisha mauti. Bwana Yesu asifiwe. Umemweka nani moyoni? Uliyemweka moyoni anaweza kusababisha kubadilika kwa mfumo wa kuwaza kwako, mfumo wa maisha yako, lakini pia mwisho anaweza kusababisha mauti ikiwa si Mungu. Halo, wangapi mnanielewa? Punga mkono namna hii. Sikiliza. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni lango la mwanadamu, na lango likifunguliwa chochote kinaweza kikapita kikaingia. Na aliyeingia kupitia mlango ndiye huwa anafungulia wengine wanaotaka kuingia kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo inategemea nani ulimruhusu aliingia mapema moyoni, nani anakaa kwenye moyo wako. Anaweza kukaribisha watu wa sura yake wakaingia ndani yako pia, kwa sababu aliye ndani ndiye huwa anafungulia mlango walio nje. Tuko pamoja? Nisikilize vizuri. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Alafu mstari unaofuata anasema Bwana anauchunguza moyo. Anauchunguza moyo. Anaweza kukaa na wewe au anaweza asikae na wewe, inategemea moyo wako ukoje. Si tu kuwa ukoje, lakini pia nani ametangulia kukaa kwenye moyo wako. Nani anatawala moyoni mwako? Huyu aliyetawala moyoni mwako anaweza kuwa kizuizi cha Mungu kukaa kwenye pamoja na wewe. Kwa sababu Mungu hawezi kukaa na wewe nje ya moyo wako. Mungu lazima akae kwenye moyo wako. Aliyetangulia kukaa kwenye moyo wako anaweza akawa kikwazo cha nafasi ya Mungu kukaa kwenye moyo wako. Hello. Ngoja nizungumze mambo machache yanaweza kusababishia mauti kupitia moyoni. Mambo yanaweza kupitisha mauti au kusababisha mauti kupitia kwenye moyo wako. Jambo la kwanza ni wivu. Ukiwa na wivu, wivu wowote ule unaweza kupelekea kwenye mauti. Na yeyote yule ambaye amekalia moyo wako Lazima utakuwa na wivu naye pia. Lakini pia chochote kilichoshika moyo wako, wengine wakiwa nacho, wewe unaweza ukapata wivu. Na matokeo unaweza kufungulia mlango wa mauti kwenye maisha yako, kwa sababu wivu hukaa moyoni. Na yeyote aliyekalia moyo wako lazima, hebu nizungumze kwa lugha hiyo kwa sababu nazungumza habari ya uhusiano na Mungu. Mtu akikaa moyoni kwa Mungu, Mungu atakuwa na wivu juu ya yule mtu. Si unaelewa? Mume akikaa kwenye moyo wako sana, utakuwa na wivu juu ya nini? Juu ya mmeo. Mke naye akikaa kwenye moyo wa mume akatawala kuliko Mungu, huyo mume atakuwa na wivu sana na mke wake. Anaweza hata asiende kufanya biashara. Oh, nimwache. Kuna kazi hapa, wewe umesoma kazi hapa, inahitaji mtu mwenye sifa kama za kwako. We nianze kutoka saa 11 mpaka tena narudi saa 12. Yeyote atakayekalia moyo wako lazima utakuwa na wivu naye. Lakini chochote kilichoshika moyo wako kama sio mtu, basi hicho kitu kama mtu mwingine atakuwa nacho au anakuzidi kuwa nacho, wewe utakuwa na wivu, na matokeo unatengeneza mlango wa mauti. Kwenda kuambia vitu vingi hapa. Bwana Yesu, sisemi mwanamume usiwe na wivu na mkeo au mke usiwe na wivu na mmeo, lakini kwenye Biblia inamaliza na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaliza na nini? Na kiasi. Ikizidi utaanza kunusa hata perfume wanazosuguana na watu kwenye daladala. Kiasi. Katika tunda la Roho linamaliza na nini? Kiasi. Huyo ndio Roho Mtakatifu na ndio Mungu mwenyewe. Anasema nini? Kiasi. Ikizidi mauti. Kwa nini unajua? Kwa sababu wivu unaweza kutengeneza hasira na wivu unaweza kutengeneza uchungu. Nisikilize vizuri. Leo nizungumze tu wivu leo. Nizungumze tu wivu. Kuna mambo matatu hapa: hasira, uchungu, vyote huwa vinakaa kwenye moyo wa mtu. Lakini nataka nizungumze leo tu juu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu ni nini? Labda nizungumze. Wivu ni nini? Wivu ni mtazamo ambao mtu anao juu ya mtu aliyekalia moyo wake. Ni mtazamo alio nao mtu juu ya mtu aliyekalia moyo wake. Ndio wivu huo, mtazamo. Unajua mtazamo hutengeneza fikra, unaelewa eh? Mtazamo unaweza kutengeneza shuku, shuku mbaya. Si unajua? Sasa nina vitu vingi sijui nizungumze nini, lakini ngoja tu niwe na daka, we daka nitakachokuwa nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu na mimi pia kuna kilichojaa kwenye moyo wangu. Kuna kilichoshika moyoni mwangu na nitakwambia. Lakini pia hata nyinyi mmeshika moyo wangu, ndio maana kila siku hapa nakausha mishipa nasema. Sikiliza. Wivu ni nini? Wivu ni mtazamo tu. Ni mtazamo tu juu ya mtu aliyekalia moyo wako au moyo wa mtu. Mitazamo ya vipi? Yaani mtu anapokaa moyoni, Unatazamia kwake mambo fulani fulani. Nizungumze machache yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo mtu anatazamia alione kwa mtu aliyekalia moyo wake, na Mungu naye anatazamia haya. Sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu jamani. Mmenisikia? Tumeumbwa kwa sura ya nani? Kwa sura ya Mungu. Mungu anaposema mimi ni Mungu mwenye wivu, usifikire natania, kwa sababu Biblia inasema kanisa ni bibi harusi. Unajua Bwana Yesu ni bwana harusi, unaelewa? Uhusiano wetu na Mungu ni wa kindoa. Angalia mifano anayoitoa Paulo kwa Waefeso sura ya 5, utagundua. Hello? Uhusiano wetu na Mungu ni wa kindoa ndoa hivi. Una sura hiyo. Ni yapi sasa ambayo mtu anatazamia kuyaona, au kutoka kwa huyo mtu? Machache nizungumze machache. Jambo la kwanza, huyu mtu ambaye amekaa moyoni mwako, labda niseme kwako au kwangu basi au kwa Mungu basi, mtu anatazamia huyo mtu aliyekaa moyoni mwake, huyo mtu au wewe mtu anatazamia kwamba huyo mtu ambaye ninampenda kakaa moyoni mwangu, basi kipaumbele chake chote kwenye maisha yake iwe mimi. Sema ndio kubwa, si ndio? Kama ni mume basi amekuoa au mume umeoa, matazamio yako ni kwamba kipaumbele cha huyo mume au cha huyo mke iwe kwa nini? Kwa huyu. Na mimi huwa natarajia kipaumbele cha huyu mwanamke huyu hapa iwe mimi, sio watoto, mimi kwanza. Sio mbuzi tulio nao kule nyumbani, no, mimi. Akipenda mbuzi kuliko mimi, nauza hao mbuzi au nachinja tule nyama waingie tumboni tu, chinja kabisa. Maana naweza nikauza alafu akanunua kitenge kana angalia hawa ni mbuzi wangu hawa, kitenge hiki, chinja kula nyama. Na Mungu ndivyo alivyo. Halo? Sikiliza nikufundishe kitu. Kwa nini Biblia inasema, Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine, usichonge sanamu wala inayofanana na vitu vya mbinguni wala vya hapa duniani. Mimi ni Mungu mwenye wivu, na kwa sababu ya wivu huwa nawapatiliza wana kizazi maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, tatu mpaka cha nne. Kwa nini? Anataka yeye awe kipaumbele chetu kwenye maisha yetu yote, mitazamo. Sasa sikiliza nikwambie, ikitokea huyu anayetarajia kwamba huyu mtu kipaumbele chake iwe mimi, hasa naona kipaumbele chake ni kwa mwingine, wivu unawaka. Wivu ni mitazamo, tarajio. Mtu anatarajia kwamba huyu ambaye nimemuweka moyoni mwangu, basi kwake naye natazamia kwamba mimi niwe kipaumbele chake. Akila anikumbuke na mimi kula, akipata basi na mimi kwenye mahesabu ya vile alivyovipata niwemo. Ndio maana Mungu anataka sadaka kutoka kwako. Kinyume cha hapo vita inaanza, kwa sababu sasa hicho kitu ambacho wewe umekiruhusu kikae kwenye moyo wako kinakuwa kikwazo cha kwako, cha uhusiano wako na Mungu. Wivu wa Mungu unawaka, anakimaliza. Chochote unachokipa kipaumbele kuliko Mungu, hicho kitu umekiweka hatarini. Basi nirudi, hata kama ni mume, hata kama mke, akichukua nafasi ya Mungu, huyo umemletea matatizo.
Atakiwa aanze Mungu, halafu mume, mke. Nazungumza uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza. Jambo la pili kwenye hiyo mitazamo, huyu mtu ambaye amekaa moyoni, mtu huyu anatarajia huyo mtu awe karibu na yeye zaidi ya, yaani kuliko wengine wote au kitu kingine chote. Anatarajia ukaribu, na anahisi na wewe huwa unatarajia ukaribu. Kama mtu umemweka moyoni, unatamani awe karibu na wewe kuliko watu wengine wote, awe close na wewe. Akina mama, si ndio jamani? Akina mama. Eti hata mnajifanya kama sio, lakini mimi najua ndio. Ngoja mimi niseme ndio kubwa. Ndio. Si hata wababa ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe fikiri sasa, mkeo unakwenda pale unakuta amekaa na mtu mwingine mwanaume kama wewe, alafu nataka kusema baba subiri tunaongea na watu. Halo, mtu mrefu inakuwaje? Inatokea nini? Anasema vichwa vitawaka hapo hapo. Ni mtazamo. Wivu unatengenezwa na nini? Na mtazamo, matazamio, matarajio. Sasa Mungu anataka hivi. Mimi nakufundisha uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Hii mifano mingine naitoa, lakini na yenyewe kwetu inafaa. Lazima utambue hivi vitu. Napiga kote kote. Mtu ambaye amekuweka moyoni mwako anatarajia uwe karibu. Lo, uwe karibu. Na Biblia inazungumza mambo mengi sana. Sema mimi ni Mungu niliye karibu sana. Niko karibu. Mimi si Mungu niliye mbali. Mungu niliye karibu. Hazungumzi tu kwa sababu sisi tuko kwenye moyo wake. Ayubu 7:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza wazi wazi kwamba yeye, Ayubu 7:17, tafadhali kama unaandika sijui kanichanganya. Anasema mwanadamu ni nini hata ukamtia moyoni? Mungu ametutia kwenye moyo wake. Alafu anasema mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Na naweza kujificha mahali pa siri nisimuone? Mbingu na dunia zimejawa na mimi. Ni Mungu aliye karibu na sisi. Kwa nini unajua? Kwa sababu uhusiano wetu na yeye ni wa moyoni. Mshenga anayetufanya tuwe na karibu na Mungu ni moyo. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu anatamani ajae yeye kwanza moyoni, na uwe kwenye moyo wako ndo awe kipaumbele, awe karibu na wewe. Sikiliza, kwenye wazo wewe uwe unamuwaza. Sikiliza, jambo lingine la tatu, niende haraka kidogo. Jambo la tatu, mtu aliyejaa moyoni au mtu uliyejaa moyoni mwake anatamani, ungetamani uone, au anatamani basi niseme kote kote kuona unajitoa kwake, unamtumikia. Lazima anatarajia, kama mimi nimemweka moyoni mwangu, ningetamani nione anajitoa kwangu, ananitumikia, ananihudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajitoe kwangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 7.
Anasema hivi, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Asema nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, yani nawachukueni kabisa nyinyi kuwa wa kwangu. Anatarajia tujitoe kwake. Lakini Kutoka 34, hebu tuisome mstari wa 14 mpaka wa 17. Mstari wa 14 Kutoka 34 mstari wa 14 mpaka 17 anasema, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Hataki uwe karibu na mtu mwingine, na anatamani ujitoe kwake. Ni yeye kwanza. Hazuii usiwe na uhusiano na vitu vingine, lakini kipaumbele, kipaumbele, kipaumbele. Hazuii sisi kuwa karibu na waume zetu na wake zetu, kipaumbele, au na watoto wetu, au tusivipende vitu vyetu. Tuwe na vitu, lakini kipaumbele ni nani? Ni Mungu. Anatarajia. Sasa unajua asipoona vitu hivyo tayari wivu unainuka. Ndio maana unaona anasema kwamba maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Mstari unaofuata anasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Yaani msije mkajihusisha na miungu yao. Anazungumza uzinzi kama uhusiano wetu na Mungu wa mke na mume, una mfano huo. Halafu anasema na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Usije ukatoa sadaka kwa Mungu mwingine, anasema, kwa sababu huyu Mungu ambaye amekutoa wewe kwao kwake ni Mungu mwenye wivu. Akiona shida inaanza. Kwa nini sadaka za mababu zinatutesa mpaka leo, na wakati mwingine hatukuzitoa sisi? So, Mungu anataka kama ni sadaka utoe kwake. Na unajua, sikiliza, ole wako pia uzuie sadaka, kwa sababu yeye anataka umtumikie, ujitoe kwake. Ole pia usipotoa, lakini ole pia ukitoa kwa mwingine. Unajua nini? Ni shida ya wivu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni tatizo la wivu. Yes. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Halo? Hebu nikuulize mfano. Unapita, mkeo anasema ameenda sokoni, alafu kwenye kupita pita ukapita hoteli fulani na umepita kumbe maeneo hayo, halafu kakuta mwanaume mwingine amemnunulia chakula, wamekaa mezani wanakula kwenye kahoteli kazuri. Wanaume hamnijibu kweli? Au mmenyong'onyea? Anasema sasa, unajua Mungu anasemaje? Anasema asije mtu akafanya ibada ya miungu yake wakachinja sadaka zao, halafu kakukaribisha kwamba njoo ufanye nini? Njoo ule, mimi ni Mungu mwenye wivu. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi tumekaa kwenye moyo wa Mungu, na Mungu anataka moyo. Na hivi vitu anavyovikataza, maana yake ukila hivi vitu ukajihusisha na hivyo vitu, vinachukua nafasi kwenye nini? Kwenye moyo. Hello. Mtu aliyekaa moyoni mwako ungetamani akuwaze wewe kila wakati, na hasa katika mema. Ndio maana Nahum 1 mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Mungu anataka sisi tuwe wazo lake. Sikiliza, Yeremia 29 mstari wa 11 anasema hivi, najua mimi mawazo ninayowawazia ni mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu zijazo. Wazo. Mtu aliyekalia moyo wako ungetamani pia akuwaze, si ndio? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza kushangaa simu siku hizi zimekuwa ugomvi wa familia. Nakwambia ameondoka mwanaume, amekwenda kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni hajapiga simu. Wala hujapiga simu, hata hujanipigia. Maana huni wazi kabisa. Wewe unayekwenda Kongo piga simu rafiki. Rafiki ipige simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hujapiga hata simu, na simu unayo. Anasema network, watu wanajitetea network, network, network wapi? Sema tu mke wangu nilijisahau au mume wangu nilijisahau. Maana hata mume naye anataka kupigiwa simu, unajua. Sio mke tu, hata mume. Unashangaa unatoka sokoni, unarudi unamwambia hodi baba. Ingia. Habari za hapa? Za nini? Mmeshindaje? Iwe vipi? Unajua kwa nini mke hajapiga nini? Hajapiga simu. Unajua kwa nini? Maana yake fikra za wivu zinasema, maana yake hata kwenye mawazo yake mimi sipo. Ndio maana Mungu anasema najua mimi mawazo nayo wawazia ni mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu zijazo. Lakini anasema hivi Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yake Mungu atuwaze na sisi tumuwaze. Tusipofanya hivyo wivu wa Mungu unainuka. Tuko pamoja? Sasa ninakwenda nisikilize vizuri. Wivu unaweza kusababisha mauti. Okay. Haleluya. Lakini pia jambo lingine ambalo mtu huyu ambaye amekaa moyoni mwako, mtu huyu anatarajia nini? Anatarajia aonyeshe shukrani, akushukuru, aonyeshe moyoni mwake kushukuru kwa uliomfanyia, kwa ule upendo. Angetamani kuona shukrani. Shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema tukiomba, lakini tumalize na kufanya nini? Na kushukuru. Dua zetu, maombi yetu yakienda kwa Mungu, tukishayapeleka, awe amefanya au hajafanya, bado muda wake wa kufanya, anataka tuanze na nini? Shukurani. Kwa nini? Unajua, aone kama sisi ni wazo lake, kwamba tunamuwaza yeye, aone pia tunajali yale ambayo anayafanya. Kinyume cha hapo, wivu, na ukishawaka wivu wake hakupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani inamaanisha nini? Ni ishara ya kujali. Kujali. Na kanisa kuna shida sasa hivi, kanisa la Agano Jipya ni kwamba watu wanataka tu Mungu, naomba, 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 naomba. Hawana muda wa kumshukuru Mungu. Hebu fikiri wewe umemnunulia kiatu kizuri mmeo, unamletea, anambia hey, hebu jaribu baba kiatu kizuri. Hey, umependeza ise, hongera sana, umependeza. Yeye mwenyewe anajisemesha aliyenunua, umependeza. Alafu mume anasema ni wajibu wako.
Okay, swali langu, kesho mama utaleta? Ungesema kwa jina la Yesu sileti tena. Sasa, ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Ufikiri mpaka nanunua, maana yake nimekufikiria, nimekuwaza, nikajua na saizi ya kiatu, unajua ni namba 10, alafu tena nimekuletea na rangi nayo niliyoipenda upendeze, kwa sababu nazijua nguo zako utakazomechisha na hicho kiatu, alafu unasema ni wajibu wangu. Ndivyo Mungu tunavyomfanya. Hakuna shukrani. Lakini sikiliza nikwambie, tabia ya wivu inapenda shukrani. Maana yake nini? Unajua kama hautashukuru, maana yake anajua hiyo moyo wako hauko kwake, wala hujali anavyovifanya, kwa huna shukrani. Wivu ni mtazamo. Vichocheo vya wivu ni mtazamo. Amen. Amen. Sio tu kushukuru tu, pia na kusifu. Halo, na kufanya nini? Na kusifu. Na kusifu pia. Ndio maana unaona kwamba Mungu anataka tumuimbie nyimbo. Maana yake tumuimbe yeye, tumsifu yeye, matendo yake ni makuu. Unajua anatamani kuona kama sisi kweli Mungu yuko moyoni mwetu na yeye katuweka kwenye moyo wake, anatamani kupokea sifa kwamba Mungu wetu umetukuka, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, hakuna Mungu kama wewe. Na mwanaume naye anataka hivyo, na mkeo naye anataka hivyo. Kwa nini? Unajua uhusiano wetu ni wa moyoni. Sasa amevaa vizuri, mkeo kapendeza, sasa leo umejitahidi. Ila Mungu bwana kuna kitu angekifanya. Una matege bwana, matege ndio yanakuharibu tu. Ila shingo fupi kama kobe, angerefusha refusha kidogo. Aliyekalia moyo wako anatamani kuona unamsifu. Hiyo ni mitazamo. Na hii mitazamo isipoonekana hivyo vitu inaonekana kama vidogo, lakini visivyoonekana hapo kuna shida inatokea kwenye uhusiano, kwenye ile relationship inakuwa na tatizo kidogo, kunakuwa na walakini, wivu. Okay, asante Yesu. Kitabu cha Zaburi sura ya 150, tusome mistari michache, mstari wa kwanza mpaka wa 6, unasemaje? Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Unaona? Anasema msifuni kwa matendo yake makuu. Maana tusifu yale ambayo Mungu anatenda. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Anasema msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Alafu anasema msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi. Piga tena hiyo nyingine. Hebu nasikia. Hasa fikiri kwa nini huyo kaingia na hiyo filimbi humo ndani? Mungu ndicho anachotaka. Sasa unajua kama amekuja nayo kaganda nayo asipige, Mungu ana wivu, anasema nitakunyang'anya filimbi. Wivu. Anasema msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Tulikuwa tunaimba kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Sasa sijui ni yupi amsifu mwenzake, kila mtu anasema kila mwenye pumzi.
Anatarajia umsifu, anatarajia shukrani kutoka kwako. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yohana alipokuwa pale Patmo alituandikia maneno ya ajabu sana yanayohusu Mungu. Alikuwa anaona uhusiano wetu na Mungu utaboreshwa na nini? Anasema sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa, kwa wakuu, msifuni. Anasema nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Yani kanisa, sisi ni bibi harusi na bwana harusi anakuja, anatamani aone kwenye mioyo yetu amejaa yeye. Tumsifu, tumshukuru, hata kama tunaomba, tunaomba, lakini wazo letu iwe yeye. Kinyume cha hapo, wivu unainuka juu yake, anakuwa adui yetu. Aha, ngoja niende haraka sasa, nataka nikupeleke mahali penyewe. Mambo haya yasipofanyika, asipoyafanya yule mtu ambaye yuko kwenye moyo wa mtu, au akimfanyia mtu mwingine, asipoyafanya haya mambo niliyokuwa nakuambia, asipoyafanya au hayo mambo akamfanyia mtu mwingine, wivu unainuka. Na sasa unajua wivu ukiinuka una matokeo. Wivu kisha inuka wa namna hiyo kwa kukosa kufanyiwa au basi akafanyiwa mtu mwingine, wivu huwa unabadilika kuwa vita, huwa unabadilika kuwa uadui. Ndio maana nasema napatiliza. Sikiliza kanisa, tunaweza tukawa tumekwama mahali fulani, Mungu hafanyi vitu fulani, tunamlilia Mungu sana maeneo mengi, tunatamani Mungu atuvushe kwenye maeneo kadha wa kadha, lakini hatukagui mioyoni mwetu. Je, kweli Mungu amekaa kwa kiasi gani moyoni mwangu? Hata kama Mungu aweze kushawishika kunifanyia hivi vitu ambavyo navihitaji, nimemuweka kwa kiasi gani moyoni mwangu huyu Mungu ambaye ninamdai usiku na mchana afanye? Sikiliza nikupe maandiko leo. Mithali sura 27 mstari wa 4. Anasema hivi, ghadhabu ni kali na hasira ni gharika. Unasikia? Lakini ni nani, haya yote hayo sawa, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Hasira sawa, ghadhabu sawa, vyote ni vina madhara, lakini anasema lakini wivu ni mbaya kuliko vitu hivi vyote. Mtu akikosa matazamio yake kwa yule ambaye amemweka moyoni mwake, matokeo yake huwa ni mabaya, amani huwa inatoweka na vita inakuwa kubwa kwenye uhusiano wao. Kama ni kwenye ndoa, ndoa hiyo lazima itaingia kwenye shida. Kama uhusiano wako na Mungu na hivi vitu uvifanyi au unavifanya kwa kitu kingine ndio kimejaa kwenye moyo wako, nakwambia hivi, wivu ukishainuka huwa unatengeneza vita, unatengeneza uadui. Sasa unajua uadui unaotokana na vita uko hivi, uadui unaotokana na wivu uko hivi. Mwenye wivu anaweza kumuua yule mtu ambaye yuko moyoni mwake. Si unaelewa hicho kitu? Ndio kuna kusema kwamba wamemuua kwa wivu wa nini? Umeona kitu hicho? Au wivu unaweza ukamuua aliyechukua nafasi kwenye moyo wa yule mtu ambaye alitarajia yeye peke yake ndo awe moyoni mwake, yeye mwenyewe ndo awe karibu na yule mtu. Umeona kitu hicho?
Sasa sikiliza, maana yake kama kuna kitu ambacho kimeshika moyo, wivu wa Mungu kiinuka, iwe chochote kile una ambacho labda wewe unaona ndio kipaumbele chako, ndio kimejaa kwenye moyo wako, ndio wazo lako, ndio ndoto zako, ndio kila kitu, yani huko nakwambia hivi, wivu wa Mungu unaweza kukiua hicho kitu. Au matokeo si lazima kuue kwa mwili, anaweza kuua mkondo wa baraka na mafanikio kwenye maisha yako. Kwa sababu alipokupa moyo wako ukatoka kwake ukaelekea kwa kitu, kitu kikachukua nafasi badala ya yeye. Wivu wa Mungu kiinuka mawili, aharibu wa mkondo hicho kijito kinachotiririka kwako, akausha, alete jangwa, upite jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Akuondoe kwenye njia iliyonyoka, akupitishe milimani, au kukiua hicho kitu. Chunga sana hii. Na mimi nataka niseme kanisa, usifikiri na kufundisha bure kama usipoyashika haya. Wema wa Mungu na furaha ya Mungu hutakaa uione duniani. Utasikia shuhuda tu kwa watu wengine. Chunga sana haya, hayadondoki bure. Bwana Yesu, usifikiri nimekuja kukuburudisha, kukufurahisha. No, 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 no. Niko serious kwa sababu weka shinikizo moyoni mwangu, nikupe hiki wewe kikusaidie. Kama kuna mahali ulikuwa umekwama, uanze kufikiri tofauti. Inawezekana ulikuwa unafikiri dhambi, inaweza kuwa unafikiri vitu kadha, uchawi. Sikiliza nikwambie, uhusiano wako na Mungu, kama Mungu si kipaumbele cha moyo wako, unaingia kwenye shida. Wivu wake ukiinuka, anakuwa adui yako. Anasema ghadhabu ni kali na hasira ni gharika. Sawa, gharika, unakumbuka ile ya kina Nuhu? Anasema maana yake nini? Gharika pamoja na ukali wake, lakini ilibakiza wanyama, ilibakiza Nuhu na watoto wake, ilibakiza. Lakini wivu, hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaulize Sodoma na Gomora. Ngoja nikwambie kitu hiki. Wimbo ulio bora sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Ni nani huyu apandaye kutoka nyikani, akimtegemea mpendwa wake? Nalikuamsha chini ya huo mpera, huko mama yako alikuonea utungu, aliona utungu aliyekuzaa. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Sikiliza vizuri. Na wivu ni mkali kama ahera, maana kama jehanamu. Umesikia? Wivu ni mkali kama nini? Kama jehanamu. Alafu anamalizia anasema, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Yaani moto wa Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Sasa huyu mtu Mungu akikupenda halafu akaona wewe sasa hauko vile alivyotarajia, nakwambia hivi, ndio wivu sasa. Unakutana na huo wivu ambao ni moto kama wa hera. Aha. Huwezi kutoa kitu kingine chochote kufidia. Isaya nabii aliandika kwenye kitabu chake sura ya 63 mstari wa 7 mpaka wa 10, katika unabii wake kuna neno alilisema. Isaya 63:7 mpaka 10. Alitoa unabii anasema hivi: Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia. Anamsifu Mungu. Na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Aliwafanikisha, akawabariki, akawatoa Misri. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Sikiliza vizuri, sikia. Haya, unajua haleluya, tunaenda mbinguni, tumeokoka, achana na wale Wafilisti wale, sijui nani wa nini mataifa. Lakini hufanyi kile Mungu anataka. Anasema katika mateso yao yote yeye aliteswa, ndio Yesu alikufa kwa ajili yetu. Na malaika wa uso wake akawaokoa, kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale. Aha. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Unaona kitu hiyo inakoangukia? Aliwapenda, akawaokoa, akawabariki, akakupa kila kitu. Lakini anasema hivi, wakageuka wao, wasimshukuru Mungu, wasimsifu Mungu, wasimuwaze Mungu, wasimtumikie Mungu, na vile walivyowapa wakatoa kwa masanamu, wakajifanyia miungu mingine. Anasema akakasirika, ule wivu ulipoinuka, akawa adui, akapigana nao. Sikiliza Bwana, unaweza kuwa unapigana na Mungu wewe ukadhani unapigana na mashetani. Sasa unashangaa tu vita haishi. Unapigana, unaita jina la Yesu, unaona jina la Yesu hata kama halikusaidii, lakini kumbe usifikiri kwamba hiki ninachopitia ni kwa sababu moyoni mwangu nimeweka kitu kingine, sijamweka Mungu. Huyu anayepigana na mimi ni Mungu. Usijue, na vita yako ikawa ya kudumu, hutapata ufumbuzi. So, utashindana, hutashinda. Lakini pia inaweza ikakugharimu ikiwa Mungu anataka umtumikie na wewe moyoni mwako umejaza mtu mwingine au vitu vingine, vita yako itakuwa ngumu na itakugharimu. Kwanza itakugharimu muda, wakati mwingine inaweza kugharimu vitu vyako, ukapoteza vitu vyako. Wakati mwingine pia unaweza ukapoteza nguvu nyingi kwa hasara. Kwa nini? Unajua Mungu ni mwenye wivu. Mungu hawezi kusalenda kwa mwanadamu, unajua? Hawezi kusalenda, hawezi kunyosha mikono kwa mwanadamu. Kwa mimi sasa mwanadamu amenishinda. No, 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 no. Atapigana na wewe, hakuui, anakupigana, anapigana na wewe, anakuacha, anakuacha, unapambana, unapambana, unasema sasa ngoja nikae nipumzike na nini, unashangaa amekuja kapiga fyeka. Vita yake ni ngumu. Heri umpe moyo wako, amiliki moyo wako, tawale moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwenye wivu anaweza kuua, lakini pia sio tu kuua, anaweza pia akajiua kama hana akili, kama ni mjinga. Lakini Mungu hawezi kujiua mwanadamu. Hiyo ni kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu kama hana ufahamu, hana akili nzuri, anaweza kujiua. Kama ndio hivi mimi, kama ndio hivi basi umenikataa, mimi basi bora nijiue tu. Alafu nakoroga koroga eti madaimeko sijui na manini, anaponda ponda machupa anakunywa. Ni mjinga tu. Hana tu akili. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtu anayefanya hivyo moyoni mwake hajamjaza nani? Mungu. Hebu fikiri, Ayubu mali zake zote ziliisha, watoto wake wakaisha, na yeye akaumwa. Mbona hakujiua? Huyu mwanadamu amekutana na wewe kaondoka, halafu au kawa tofauti na ulivyotarajia, unajiua. Akili hamna. Sikiliza, Ayubu amekisema sura ya 5 mstari wa 2.
Nazungumza mauti inaweza, wivu inaweza kusababisha mauti, na aliyekalia moyo wako anaweza kusababisha mauti. Najaribu kutoa tu mifano. Ayubu 5:2 anasemaje? Kwani hasira humuua mtu mpumbavu na wivu humuua mjinga. Ni mimi nimesema? Eh? Hey, kama ulitaka kujinyonga achana na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wivu humu. Sasa hii anasema hivi, hasira humuua mtu mpumbavu, yani ambayo mpumbavu ni mtu anajua ila anaweza kuwa hajali, sio mjinga. Ila wivu humuua mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, unajua kwa nini? Pia wakati mwingine unaweza kukuta tu ukawa na wivu kwa sababu mtu mwingine amefanikiwa, halafu ukawa na wivu, moyo wako ukawa na uchungu, mapepo yakaingia yakakuua. Ni ujinga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu ambaye anamfanikisha huyu. Ukisimama naye vizuri, ukamweka moyoni mwako, ukamwangalia yeye, ukajitoa kwake, ukamshukuru, likawa ndio wazo lako kwenye maisha yako, akawa karibu na wewe, utafanikiwa tu. Hakuna sababu ya kuwa na wivu. Biblia inasema wivu humuua mjinga. Naomba niishie hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ijayo bado nazungumza mamlaka ya mtu aliyekalia moyo wako. Wiki ijayo nitazungumza vile vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia ujumbe huu kama utakuwa unafuatilia kwenye YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn. Utakusaidia kwenye maisha yako kwa sababu Mungu anautaka moyo wako. Mungu anautaka moyo wako. Mungu anataka yeye awe kipaumbele chako. Mungu anataka yeye awe wazo lako. Mungu anataka wewe ujitoe kwako, awe namba moja kwenye kujitoa kwako. Hajasema usipikie watoto wako wala mume wako wala usitoe kwa mke wako. No, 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 no. Bali Mungu anafuata wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikamwacha mke wangu miaka 3 anasoma, kwambia. Wakati mwingine nampigia simu nasema, wewe mbona upokee simu haraka? Sasa pokee simu haraka. Labda yuko darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya Mungu asema fanya nini? Soma. Mungu ni kipaumbele changu. Soma ili umtumikie Mungu na wewe vizuri, awe kipaumbele chako. Soma na kuachia huru, kwa sababu Mungu anataka awe kipaumbele chako, alafu mimi mume wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe mimi kipaumbele, utagombana na Mungu mwenye wivu. Wivu humuua mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana pressure hapa, si kwa sababu yoyote, wivu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu tu. Hey. Nimepiga simu huko busy. Uko busy. Mimi kichwa kinaniuma sana, fanya haraka urudi, kumbe pressure imepanda, fanya haraka. Hakuna maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apate nafasi kwenye mioyo yetu, awe kipaumbele chetu cha kwanza. Mke na mume kipaumbele cha pili, watoto cha tatu. Kuna wengine pia wanakosea. Mama kisha zaa watoto anakuwa hana thamani, halafu watoto wanakuwa na thamani kuliko mama. Wangekuwekea wewe miezi 9 tumboni hao watoto kama ungeweza. Na wewe utembee hivi, tukupeleke kwenye operation, ungeweza? Unazuia nini? Piga geregere wewe. Hata na kikata, piga chote. Hii ndiyo kweli.
Sikiliza nikwambie, nyonga za mwanaume haziwezi kustahimili kutembea na mtoto miezi 9 tumboni. Ni mama. Sasa unajua mama ana thamani kuliko watoto. Ongeza kelele na vigelegele. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mume naye ana nafasi, kwa sababu yeye ni kiongozi, anatakiwa pia asikilizwe. Sije naye mama akasema, nisingewaweka miezi 9 tumboni ungewaona hawa. Ah, no, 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 no. Na mimi nisingewaweka huko tumboni ungewapata. Jesus. Tusichezeane hapa. Naomba tusimame. Najua nimebalance. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nyosha mikono yako juu namna hii. Hallelujah. Jesus. Sema maneno haya pamoja na mimi. Sema, Yesu, ninatamani wewe uwe kipaumbele changu, wewe uwe wazo langu, nisaidie Bwana, hata kama nikiwaza mengine yakaja mawazo ya mwingine, nisaidie Bwana, wewe ubaki kuwa kipaumbele changu kwa jina la Yesu. Ubaki kuwa kipaumbele changu, ubaki kuwa wazo langu, nikusifu wewe, nijitoe kwako, uwe karibu na mimi kwa jina la Yesu. Na ufungua moyo wangu. Tawala e Bwana, tawala Yehova, tawala hisia zangu na mawazo yangu na dhamiri yangu na nafsi yangu, uimiliki wewe, niwe mtumwa wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.